Nyanyua mikono yako juu. Kwa sababu brokenness inaonyesha umeamua kumpenda kabisa. Wewe unafikiri kwa nini wachungaji hawaombiombi? Hata ukiambia nyanyua mkono mchungaji eti kwa sababu ni apostle, unakuta anakucheki tu, kavaa mcheni huo, utafikiri Diamond. Mwingine anasimama kama Arnold Schwarzenegger, eti ni askofu mkuu. Nyanyua mikono, waimbaji wanaimba, anaangalia na metuka metuka. Anafikiri cheo chake ndio kinamweka mbele za Mungu. Mbele za Mungu tunaonekana tofauti. Sacrifice. Even worship sio sauti. Worship ni sacrifice. Tunahitaji kizazi korofi chenye imani korofi ambacho kina uwezo wa kujua kujitoa manake ni. Na nafikiri wengine wananosha ni hiyo hiyo. Yesu alitoa jasho ya damu. Nikwambie wewe unayemtafuta Mungu, wewe ambaye kwako ni Emmanuel, Mungu ni Mungu anayekuwa na wewe. Wewe Mungu anakuwa na wewe. Yesu alitoa jasho ya damu kwa sababu ya level ya sacrifice. Nilimsikia mtu mmoja anatukana jina la Yesu mpaka machozi yaliruka. Nikasema laiti angejua. Laiti angejua Mwokozi wangu. Alikuwa peke yake pale. Naye alikuwa na mama kama wewe ulivyo na mama. Lakini na afadhali wengine tunakufa hatujui. Yeye alijua. Inasema alikuwa amechinjwa kabla hajachinjwa. Alikuwa amekufa kabla hajafa. Usiseme alikuwa Mungu, no. Biblia inasema muda ule alikuwa amevua uungu, naye alikuwa na hisia za kuumia, naye alikuwa na hisia za kuogopa. Ndio maana akasema kikombe hiki kiniepuke. Anapambana, anapambana akamilisha ile sadaka. Oh my God, Jesus, Jesus, Jesus. I am almighty. I am almighty. Fly. Mimi nitakuhubiri wewe Yesu. Umestahili kuhubiriwa. Maana amenigusa. Nikiongea kwa habari ya msamaha, ninauona kwangu mimi kwanza, sio tu kwa yule mwenye dhambi. Ninaona jinsi alivyonisamehe, ninaona jinsi anavyonichukulia. Nikisema utainuliwa tena, nikisema utafufuliwa tena, nimeona jinsi akiwa ananifufua. Nami huwa nachoka kuomba, nachoka kuendelea na wokovu, lakini unakuta neema yake imekuja tena. Nasema nasonga mbele, nasema elo yangu endelea mbele kwa nguvu ile imani korofi, ninashushiwa tena neema juu ya neema. Oh, habari za Yesu wa Nazareth. Wale wanaojua undani wa kile ninachoongea, mbingu zinawagusa sasa hivi. I'm telling you, upo mguso unaotoka mbinguni. Nasema upo mguso unaotoka mbinguni.